Sasa alipoimba ule wimbo alichukua kipande cha mahubiri yangu. Nafikiri alielezea mwenyewe kwenye mkesha pale kwamba huwa ananisikiliza. Mimi sikujua kama ananifuatilia sana, lakini kumbe anafuatilia mafundisho yangu na anafuatilia nikihubiri. Tuna usemi mmoja pale ninafundishaga, usiogope, acha kuogopa, amini tu. Sasa akawa anasikiliza maneno ambayo anafundisha watu wasiogope, kwa sababu ukiogopa kitu hata kama hakipo kinaanza kuwepo. Kwa alichukua kile kipande akaweka kwenye wimbo wake. Sasa alipoweka kwenye wimbo watu wakajua nimeimba naye. Alipoweka na pale kwamba na mimi katika huo wimbo yumo nimo, hakuniambia kama ameniweka pale jina, lakini iliposikika, kwa sababu ya mimi Mungu alivyonipa neema kwenye nchi yetu, ikasikika, wakafikiri nimeimba. Unajua watu walikuwa hawajasikiliza hata wimbo, wameona tu ameandika, wakafikiri nimeimba. Kwa hiyo Rayvanny aliposikia zile mambo yanayoendelea, kumbe akaja kwenye mkesha akaomba, naomba.
Tunashukuru Mungu kwa na fursa hii ambayo Mungu ametupa kuwa mahali hapa jijini Nairobi, nchi ambayo iliyobarikiwa ya Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa ujio wa Mtume Boniface Mwaposa ambaye Mungu amempa neema na kufanya kazi ya Mungu nchini Tanzania na kimataifa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anafungua njia, mwaka mpya na mambo ni mapya. Na nipende nichukue muda mwingi kuongea ili nimkaribishe anene jambo ambao Mungu ameweka kwenye moyo wake na kuwabariki watazamaji na wanaotusikiza kwenye mitandao na TV mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Majina yangu naitwa Apostle JK Sekalala ambaye ni mmoja wa wasaidizi wa Mtume Mwaposa on the international levels na international relations. So ninawakaribisha nyote mbarikiwe sana wakati Mtume Boniface Bulldozer Mwaposa akiongea na sisi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, tuko Kenya, Nairobi, na imekuwa baraka. Najua ukiwa Tanzania na Kenya, ukiwa Tanzania nchi ya pili ambayo ni nchi yako ni Kenya, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka alizoziweka katika nchi zetu. Nashukuru Mungu nimefika Kenya kwa muda mchache tu na mara nyingi tunakuja karibu kila mwezi, tunakuja tunapumzika, tunafanya mambo kadhaa, tunarudi. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Sekalala, namshukuru Mungu kwa ajili ya Apostle mtumishi wa Mungu Apostle Ikui na Pastor Major. Mungu awabariki sana. Basi kwa Wakenya wote na wengine wote nje ya Kenya, Tanzania, najua wengi wanapata hii habari. Ni jambo la baraka sisi kuwepo katika nchi ya Kenya na kukanyaga ardhi hii na kuibariki, kwa sababu tunajua kuna watumishi wa Mungu waliobarikiwa katika nchi hii, lakini kila mtu Mungu amempa neema yake na vile anavyofanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa taifa hili, na watumishi wa Mungu wanapokuwepo kwenye taifa wanaitwa taa, ni nuru ya taifa. Mimi huwa nawaambia watu, tunapokuwa na watumishi wa Mungu kwenye nchi, awe ni mtumishi wa Mungu ana kanisa la watu wawili, watu wangapi, ni taa inayowaka. Lakini kukiwa na waganga kienyeji kwenye mji, maana yake ni giza katika taifa. Sasa tunapokuwa na watumishi wa Mungu katika nchi yetu kama nchi ya Kenya, tuna nuru katika taifa. Lakini pamoja na nuru zote zilizopo, na sisi tumekuja tukanyage, tutembee kidogo katika nchi yenu, na ni baraka sana tunapofika na kuitamkia baraka. Kwa hiyo niseme machache hayo kwamba Mungu aibariki Kenya, Mungu abariki taifa hili, viongozi pamoja na watumishi wa Mungu wote. Amen.
Labda tu mtumishi, swali langu la kwanza ni kwamba kuna Wakenya wengi wangetaka kufahamu labda sasa hivi mtumishi anafanya nini nchini Kenya na labda ana mpango gani hapa hasa.
Amen. Kama unavyojua watumishi wa Mungu, kazi kubwa tulionao sisi hatuna mipaka. Ni injili ni kazi isiyo na mipaka. Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote. Kwa ninayo huduma pale, kwa wale wasionifahamu, mtumishi wa Mungu ametambulisha, naitwa Apostle Bulldozer Mwaposa.
Wengi wanafahamu kwa jina Bulldozer, lakini ni Boniface Godwin Mwaposa. Bulldozer ni jina la kazi, na hilo ni Mungu alinipa kipindi nilipoenda kuhubiri, alinipa ufunuo huo kipindi nilipoenda kuhubiri kwenye mji fulani ulikuwa na watu wa giza, wachawi. Ndio Mungu akanipa ujumbe huo wa kuachilia kuangusha milima ya wachawi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko hapa na kama ulivyouliza, tumekuja kwa ajili ya nini Kenya? Tupo kwa wakati huu, nimekuja tu kama kupumzika, lakini tukasema acha tuongee na Wakenya kidogo na tuwabariki, na baada ya mazungumzo haya nitatamka baraka juu ya nchi ya Kenya, baraka juu ya viongozi wa Kenya, baraka juu ya kazi ya Mungu katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo tuko hapa sisi kuachilia baraka, na tuko hapa kwa ajili ya kile Mungu ametupa, kwamba tunapofika mji wote tuutakie amani na baraka.
Okay, labda tu swali langu la pili ni kwamba tumepata kuona kwamba pale Tanzania kulikuwa wakati ambapo kwa kweli tuliona that is Rayvanny akiwa ni kwamba ni mmoja ambaye kwa kweli ni secular artist, lakini ulipata kuwa naye na baadaye pia tukaona kwamba kuna ile nyimbo ambayo kwa kweli ilipata kutolewa pale, watu wakaanza kusema kwamba mtumishi wa Mungu amepata kujiunga na secular gospel, yani secular artist anaimba, hiyo ni kupotosha jamii.
Yeah. Okay.
Labda wewe maoni yako ni yapi?
Nafikiri siku ya ule mkesha mkubwa wa pale tarehe ulikuwa unaitwa mkesha wa chako lazima kiwe chako, na ni mkesha usiosahaulika, na mpaka leo watu hawajausahau na hautasahaulika. Kwa ule mkesha Rayvanny alifika, na kabla huo mkesha, siku chache kabla, Rayvanny alikuwa ametoa wimbo ambao ameimba wimbo wa mambo ya Mungu, na akatazwi mtu kuimba nyimbo za mambo ya Mungu. Kwanza ni jambo jema yani watu wanaweza akashangaa kwa nini alikuja pale. Sasa tukiwazuia wasiimbe nyimbo za Mungu tunawapoteza pia, na pia vile vile akiimba nyimbo za Mungu na ana watu ambao wanampenda watapata kitu na itawasaidia kubadilisha jamii. Tunataka waimbaji wa namna hiyo wanaobadilika kuja kuimba vitu vya muhimu vitakavyojenga jamii yetu. Sasa alipoimba ule wimbo alichukua kipande cha mahubiri yangu. Nafikiri alielezea mwenyewe kwenye mkesha pale kwamba huwa ananisikiliza. Mimi sikujua kama ananifuatilia sana, lakini kumbe anafuatilia mafundisho yangu na anafuatilia nikihubiri. Tuna usemi mmoja pale nafundishaga, usiogope, acha kuogopa, amini tu. Sasa akawa anasikiliza maneno ambayo anafundisha watu wasiogope, kwa sababu ukiogopa kitu hata kama hakipo kinaanza kuwepo. Kwa alichukua kile kipande akaweka kwenye wimbo wake. Sasa alipoweka kwenye wimbo watu wakajua nimeimba naye. Alipoweka na pale kwamba na mimi katika huo wimbo yumo nimo, hakuniambia kama ameniweka pale jina, lakini iliposikika, kwa sababu ya mimi Mungu alivyonipa neema kwenye nchi yetu, ikasikika, wakafikiri nimeimba. Unajua watu walikuwa hawajasikiliza hata wimbo, wameona tu ameandika, wakafikiri nimeimba. Kwa hiyo Rayvanny aliposikia zile mambo yanayoendelea, kumbe akaja kwenye mkesha akaomba, naomba nisimtumisha niombee. Tukamuita pale mbele kumwombea, na Biblia inatutaka tuwaombee watu wote wanaohitaji maombi. Kwa hiyo huwezi kusema hapana, hatuwezi kukuombea. Sisi ni watu wa wote. Kanisa ni kama garage ya kutengeneza watu wote. Kwa alipokuja kwenye mkesha tukaomba naye, akasema naomba niongee. Yeye ndio aliongea kwamba jamani, mimi sijaimba wimbo na Apostle Mwaposa, ila nilichukua kipande cha mahubiri yake nikakiweka kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kujieleza na kuomba msamaha. Kwa hiyo nafikiri watu wengi walisikia, na nyinyi kama mlisikia, ndivyo ilivyokuwa, na tukamwombea, nikamtakia baraka, na wala sikumwambia toa hicho kipande, kwa sababu wimbo alioimba ni wimbo wa mambo ya Mungu. Kwa hiyo kile kipande acha kikahubiri Injili.
Mtumishi, pale nyumbani Tanzania tunaona ukipiga mikutano mikubwa sana.
Ndio, ndio.
Je, na hapa Kenya uko na mpango upi na sisi?
Kwa mpango tulionao ni dunia nzima lazima tupeleke Injili, lakini Kenya hatuwezi kuiacha. Yaani ukiitaja Tanzania huwezi kuiacha Kenya. Tumekuwa na wahubiri wanakuja Kenya wanafanya mikutano. Hatuwezi kusema sisi tuache jirani zetu, lazima tuanze nao. Biblia inasema mwanzie Jerusalem, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Sasa moja ya Jerusalem ni Tanzania na Kenya. Yaani ukitaja Kenya,